Ndugu zangu, ukichafua hii hewa tunayoivuta sisi wanadamu kila siku, ni rahisi sana kuwaua wanadamu. Yaani hewa tunajua ni kitu muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu na wanyama wengine wanaoishi katika uso wa dunia. Pia hivyo hivyo, ukichafua habari, yani ukimpa mwanadamu habari sio, pia ni rahisi sana kumuua. Yaani jinsi hewa ilivyo muhimu kwa maisha ya mwanadamu ndivyo ilivyo habari. Nikupe kwa mfano kadogo. Nadhani mnakumbuka vuguvugu la corona. Watu wakawekwa ndani, sisi hatukuwekwa ndani. Ile ni power ya media. Sasa anaye control habari ndio anayemcontrol mwanadamu anayeipokea ile habari. The one who controls information controls the people. Anayetawala habari ndio anayetawala wanadamu. Ni kitu gani nataka kusema? Ndugu zangu, nchi hatari kabisa sasa hivi tunavyoongea kufanya kazi ya wanahabari ni Marekani. Yes. Wala hahitaji kuzozana hapo. Kwa nini? Marekani ni nchi ambayo wanaoishi pale sio wamiliki wa pale, bali wanaomiliki ni watu wengine. Sasa hawa wanaomiliki Marekani, ili waimiliki Marekani ni lazima wawa mislead, wawapumbaze, wahakikishe wa Marekani hawaelimishwi, hawapewi ukweli halisi, ili wasije wakaasi. Niwekeje lugha nyepesi? Yaani kuwatawala wa Marekani lazima uwapumbaze. Njia ya kuwapumbaza wa Marekani ni media. Kuna hii vita ambayo Trump anapambana nayo kwa nguvu ya ajabu. Na hii vita inaenda extra mile. Mpaka sasa wanaharakati wanaanza kutishiwa. Mnaoishi mtandaoni, kuna hizi moment Trump anaulizwa maswali alafu anakuuliza wewe ni nani? Yaani kabla hajasikiliza swali la mwanahabari anamuuliza wewe umetoka chombo gani?
Since you're attacking us, can you give us a question? Since you're no, Mr.
Go ahead.
President-elect. Mr.
Go ahead. Go ahead.
President-elect, since you are attacking our news organization, can you give us a chance?
No, not you. Not you. Your organization's terrible.
You are attacking our news organization.
Your organization's terrible.
Can you give us a chance to ask a question, sir?
Let's go. Go ahead.
Sir, can you state, Mr.
Quiet. Quiet.
President-elect, Can you state categorically, Mr.
Go ahead. She's asking a question. Don't be rude.
President-elect, can you give us a question?
Don't be rude.
You're attacking us. Can you give us a question?
Don't be rude. No, I'm not going to give you a question.
Can you give us a question?
I'm not going to give you a question.
Can you state categorically, sir, can you state categorically that nobody, no, Mr.
You are fake news. Go ahead.
President-elect, that's not appropriate.
Go ahead.
Can you give a comment on the six dead soldiers?
Who are you with? Who are you with?
ABC News.
One of the worst, most fake, most corrupt.
Can you give a comment on the dead soldiers?
You know what, ABC News? I think it's maybe the most corrupt news organizations on the planet. I think they're terrible.
Can you give a comment on
Okay, I don't want any more from ABC.
Kweli tumefika hapo. Mwanahabari hata kama ni puppet, kwa sababu habari na watu wawili, huyu watatu ndo baada ya hizi digital kuzaliwa. Habari, kuna mwanahabari wa walimwengu, yani watawala wa dunia, alafu kuna mwanahabari wa serikali. Basically kwa nchi kama Marekani hawa wote ni kitu kimoja. Lakini sasa kuna wimbi jipya la wanahabari wanaitwa independent journalist. Na huu msamiati wa independent umekuja baada ya hizi digital kuja. Kabla ya hizi digital tulikuwa hatuna independent journalism. Yaani kabla ya digital, hata kama digital, let's say digital zisingekuwepo, mimi usingenijua hapa, ungekuta bado labda niko kwenye maujenzi yangu huko. Kwa hiyo digital imekuja kuwapa watu room ya kuanza kuchekecha ukweli na uongo. Japokuwa kwenye digital pia kuna wanaolipwa kupromote vitu fulani, ndio hao wanaharakati kwa mfano wa walimwengu. Sasa Trump anavyouliza swali alafu hataki aulize swali kisa tu ni mwandishi wa habari wa upande fulani, hiyo ni hatari. Inabidi apokee swali alafu alijibu kama kwa kumdhalili. Yaani ni bora asikilize swali. Kwangu mimi ni bora asikilize swali. Kwa sababu kwa katika hali ya kawaida mwanahabari anatakiwa awe ni mwakilishi wa jamii katika hali ya kawaida. Hivyo ndivyo ilivyotakiwa kuwepo. Lakini kilimwengu mwanahabari sio mwakilishi wa jamii. Mwanahabari aidha ni mwakilishi wa walimwengu, yani the corporates. Ukiona media yote nimeshakwambia inaendeshwa na matangazo ya kibiashara, haikuhudumii wewe, Inawahudumia wale wanaopeleka matangazo yao ya kibiashara. Sasa katika hali ya kawaida mwanahabari anatakiwa awe ni mtu wa kuexpress madhila ya jamii na kuambia viongozi ni namna gani ili viongozi wajue namna ya kuchakata na kutatua, si ndio? Au mwanahabari anaweza akawa ni wa upande wa serikali kutoa serikali iko katika inafanya nini katika kutatua madhila ya jamii. Ni kitu gani nataka kusema kwa sababu nimeanza mbali. Kuna huyu mwanaharakati maarufu sana, sio mara ya kwanza kutishiwa, anaitwa Tucker Carlson. Tucker Carlson ameshatishiwa mara nyingi sana. Huyu jamaa ni maarufu sana, alikuwa anafanya kazi Fox News. Kwa watu wanaofuatilia habari za kimataifa wanamjua. Huyu bwana mishe zake ni hatari kidogo, kwa sababu kama nilivyowaambia, Wamarekani ni watu ambao ndani ya nchi ya Marekani sio ya kwao. Wanajua wenyewe, wanajua, wanasemaga wa China wanasema, wanawaambiaga wazi, nyie mko kwenye mifuko ya Waisraeli. Sasa kodi za Wamarekani zinatumika ndivyo sivyo. Kodi za Wamarekani zimetumika mara ngapi kwenye vita ambazo hazina ushahidi kwamba ulikuwa ni ukweli kulingana na walivyokwenda vitani? Saddam Hussein ana silaha hatari, Iran ana silaha hatari. Uongo huu. Ziko false flag nyingi sana zimetengenezwa ndani ya Marekani kuhalalisha matumizi mabovu ya fedha za Wamarekani. Sasa baada ya kuja kwenye hili wimbi la hizi digital sasa, hizi akina YouTube, Rumble, Instagram, Facebook, watu wanakuwa na sehemu ya kuexpress yale machungu yao, ni namna gani serikali inavyotumia fedha zao ndivyo sivyo, watu ndivyo wanavyotishiwa maisha. Sasa wako wengi, kuna Tucker Carlson, kuna kina Joe Rogan, kuna kina Candace, wako wengi, kwa wenzetu wako wengi. Sasa Tucker anakuwaga na mission impossible katika kutafuta habari. Kumbuka Tucker huyu ndo alikwenda kumhoji Putin, na alipofika Moscow baadaye akaingia mitaani akaanza kutafuta ukweli wa nchi ya Urusi ilivyojengwa, na akaisifia sana. Waamerika ambao wako nyumbani huku ambao wamelogwa akili zao, kuna Waamerika wamelogwa akili zao, napendaga kuwafuatilia pia, wakaanza kumdhihaki Tucker kwa ile tua yake. Tucker juzi kati amekwenda Israel kumhoji balozi wa Marekani aliye Israel. Ile mission ilikuwa hatari zaidi. Baada ya kumaliza mambo yake ya kumhoji yule balozi, akatekwa na sijui ni serikali ya Israel, basically ni Waisraeli, akahojiwa pale, yani kwa kifupi akatishiwa yeye na ile crew yake, akatishiwa. Sasa huko nyuma Tucker amewahi kutuambia pia kwamba serikali huwa inasoma email zake, kwa sababu kuna vitu vyake anavipanga, hamshirikishi hata mke wake, lakini serikali inamfuata inamwambia, oya, tunaona una mipango hii, hii sio vizuri. Kumbuka vitu anaviweka kwenye, kunajua watu tunaotumia mitandao ma iCloud haya, sijui ma Google Drive, ma OneCloud, huko tunakoweka mavitu yetu, hizo drivers za cloud za mawinguni, sijui tuseme servers zao hizo. Kumbe watu, serikali inamfuatilia mambo yake yote. Ndugu zangu, Wamarekani wanapambana kujiswitch kwenye ukweli. Tucker ametishiwa tena recently, ndio story iko viral kulingana na jinsi alivyo na nguvu katika kuaddress ukweli kwa jamii yake. Okay? Ametishiwa, ni story iko viral sana kwa Marekani sasa hivi, kwa wanahabari. Kuna Candace Owens. Swali langu mimi nataka nilete kwa jamii yangu ya Kiswahili na wale vimbelembele wanaolipwa huko kuja kutuhubiria uhuru wa vyombo vya habari na uhuru usioelezeka. Kwao kuna uhuru? Mnaonifuatilia mimi nishawaambiaga kuna kitu kinachoitwa uhuru. Kuanzia binadamu wa kwanza hakupewa uhuru. Wewe unataka uhuru gani? Kwa mfano kwa sisi wa Tanzania uhuru tunaotaka ni kumiliki rasilimali. Sitaki niongee sana ni watoe kwenye reli wa Tanzania. Yaani ukinisimamisha sasa hivi nikiambia unataka uhuru gani? Nitakujibu straight, tunataka uhuru wa kumiliki ardhi yetu, tuamue mambo yetu. Kimsingi hata Wamarekani hawamiliki ardhi yao. Ndo kwanza wanapambana kuimiliki ardhi yao. Kwa sababu kama kodi yenu itatumika pasipo mnavyotaka nyie, tafsiri yake si hammiliki nchi yenu. What is the key point here? Nisije nikawatoa kwenye reli. Key point number 1, kuna wale wanaolipwaga huko kuja kutuhubiria vitu ambavyo havipo. Kimsingi tumeshafupisha kwamba watengeneza sheria ndio wavunja sheria.
Kwa sababu tukirudi kwenye circumstance kama hii ya Trump hataki aulizwe maswali ya msingi. Tengeneza picha, ingekuwa ni Mama Samia au waziri mkuu au makamu anaulizwa swali labda na mwananchi, alafu anakuambia mwananchi fake news. Wale wanaopewaga fedha ushogani huko waje watuhubirie haki za vyombo vya habari wangetujibuje? Yaani hii dharau ambayo Trump anawaonyesha wanahabari, ingekuwa ndo viongozi wetu wanaonyesha dharau wanahabari, wale wanaopewaga pesa za huko kuja kutuhubiria lifestyle, wangewataki vipi hawa viongozi wetu? Watengeneza sheria ndio wavunja sheria. Sasa mimi nina ombi langu kwa Watanzania, kwa sababu hadhira ya Kiingereza ina wanahabari wa kujitegemea wengi sana, au independent journalism. Yaani hata kama Tucker atatekwa, atapotezwa, bado wako wengi akina Tucker Carlson ndani ya Marekani au kwenye umma wa Kiingereza kwa ujumla. Audience ya Kiswahili ina independent journalist wa kuwatetea Waswahili wachache sana. Sasa ombi langu kwa Waswahili, watu wanaofanya kazi kama za Tucker Carlson tunao wachache sana, kama za kina Joe Rogan, kama za kina Candace Owens ni wachache sana. Watu wako busy na haya maudhui ya Diamond kavaa kiwalo kile, Zuchu kanunuliwa nini, sijui Kajala, Gigy Money, ndizo story tunazojazwa. Hatuko busy kuufuatilia ukweli wa mustakabali wa maisha yetu ya kila siku. Alafu inafika kipindi cha uchaguzi, unaambiwa CCM imepewa bilioni 100. Unajiuliza hawa waliotoa hii bilioni 100 wametoa bure, watarudishiwa hela yao, na wanarudishiwa katika mfumo upi, formula ipi? Wale waliochangia lazima niwe nawakumbusha, kwa sababu ndio mchezo ambao unachezwa hata Marekani. Trump sikawekwa na Wayahudi, inabidi alipe. Unafikiri Trump alishinda mwenyewe pale? Trump alichangiwa na Wayahudi. Kwa hiyo anachokifanya ndicho alichowaahidi atawafanyia. Ndugu zangu, lazima tuambiane. Sasa katika hadhira ya Kiswahili watu wa kuamsha Waswahili wako wachache. Na waombeni wa Tanzania, hawa wachache kuna wanao cover za kimataifa na wajua tunawahitaji. Hawa kukava za ndani bado hatujawa nao wengi. Hasa ombi langu ni hili. Kwanza nataka niombe msaada wenu kwa hawa wanaotuchambulia mambo ya kimataifa. Na wajua mimi naishi kwenye mtandao. Nianze na mzee wangu Rabi, nampenda sana, anafanya kazi ngumu sana. Kazi ya Rabi ni ngumu sana, Ibrahim Rabi. Mzee unafanya kazi ngumu sana. Kuna huyu mwingine anaitwa DJ Sma, kazi yake ni ngumu sana. Kwa sababu kwa mfano Rabi, tukio linatokea, watu wanasubiria Rabi alichambue. Manake Rabi sio robot, Rabi sio AI. Rabi naye lazima aingie chimbo, autafute ukweli, au chankate na akili yake ndo akuletee. Ni kazi very stressful. Kazi ya Ibrahim Rabi ndugu zangu ni ngumu sana. Kazi ya DJ Sma ni ngumu sana. Vijana wanamfuata pale na vimikrofoni vyao na nini, wanamuomba maudhui. Kazi ya DJ Sma ni ngumu sana. Ombi langu kwa Tanzania, hawa watu wanaombaga msaada. Najua production equipment ni bei ghali, vifaa vya production ni bei ghali sana. Naombeni chonde chonde wa Tanzania. Nataka nimuone Ibrahim Rabi akiwa na studio. Naombeni wa Tanzania mnisaidie Ibrahim Rabi awe na studio. Natamani nimtembelee siku moja studio kwake, atutengenezee na vijana wengine, kwa sababu Rabi ni mzee yule, anaelekea kwenye uzee, ni hana miaka mingi. Tunataka Rabi wengine wabaki. Kwa lazima Ibrahim Rabi awe na studio. DJ Sma anastahili kuwa na studio, atengeneze akina Sma wengine wakuja kutuchambulia hivyo wanavyovichambua. Kingine ninachowaomba, afu nyinyi wanahabari, nyinyi mnaopenda kutafuta tafuta habari, naombeni mumpelekee Sugu ujumbe wangu. Mr. Tu Sugu. Mr. Tu Sugu ana uwezo wa kuanzisha podcast na ikakua kabisa. Nataka nione Sugu podcast. Huyu ndio Joe Rogan wetu katika umma wa Waswahili. Swahili content, Joe Rogan wetu ni Mr. Tu Sugu. Ana uwezo wa kufanya hicho kitu. Inaanza taratibu. Hata Joe Rogan wa Marekani alianza taratibu. Sugu anatakiwa tuanzishie Sugu podcast. Tunataka tupate Professor J podcast. Achana na hizi channel zao za muziki hizi Achana na channel zao za muziki, tunataka waanzishe podcast. Wana hip hop by nature ndio wana uwezo wa kuendesha podcast, kwa sababu ni watu wana uwezo wa kuexpress madhila ya jamii, watu wenye uwezo wa kubeba stress za jamii na kuzielezea ndio wana uwezo wa kufanya podcast. Nataka nione Sugu Podcast, mpelekeeni Sugu ujumbe wangu. Nataka nione Professor J Podcast ana uwezo. Nataka nione Afande Sele Podcast ana uwezo. Achana na hiyo channel yake ya muziki, aiweke pembeni. Tunataka aanzishe podcast yake, anatupostia hata episodi 2-3 kwa wiki, baadaye ikikuwa ndo atatupa kila siku. Nataka nione True Boy Nay wa Mitego Podcast. True Boy Podcast ana uwezo kabisa Nay wa Mitego kuanzisha podcast. Achana na channel yake ya muziki, aiweke pembeni. Tunataka True Boy Podcast ana uwezo wa kuelezea madhila ya jamii yake. Nataka nione Mamba 24 Podcast. Dudubaya. Dudubaya hivi channel vina nyonya nyonya tu, sijui kama vinamlipa hata hela nzuri. Dudubaya, you can start your podcast, I know. Embu hawa watu niliowatajia wafanye yani I can see they can do it, kwa sababu tayari niko kwenye industry, nimeshajua namna gani hii industry inavyofanya kazi. Kumbuka social media kufanya swala la habari ni ngumu, sio kama hao wanaoimba imba, wanaojivuavua nguo na kukatakata viuno au wanaotengeneza vichekesho au maigizo. Achana na hizo. Hizo tunazungumzia masuala ya kuelimisha jamii. Sugu Podcast tunataka tuione, Professor J Podcast tunataka tuione, Afande Sele Podcast tunataka tuione, True Boy Podcast tunataka tuione, Mamba 24 Dudubaya Podcast tunataka tuione. Tunataka, hadhira ya Kiswahili bado haijapata podcast nyingi za kuwaelimisha Waswahili. Ndicho kilio changu, kama Marekani zilivyo nyingi. Marekani ziko nyingi, yani English audience ina podcast nyingi sana, huku kwetu bado. Kwa hiyo naombeni ujumbe wangu mufikishe kwa hawa watu. Lakini Rabi mumpe mchango wa kutosha, asimamishe studio. Vyombo vya production ni bei ghali sana ndugu zangu. Mimi mwenyewe sijamiliki kompyuta kubwa ya kuedit, sijamiliki kamera, sijamiliki. Mimi sitaki kuomba kwa sababu kama Rabi au DJ Sma, kwa sababu maudhui yangu mimi ni controversy na sitaki mtu akuni control kwenye kutengeneza maudhui yangu. Ndio maana sitaki kuomba. Mimi nitajikongoja mwenyewe, nitafika, nitaweza tu, nitavinunua vifaa taratibu tu. Lakini nataka nione DJ Sma akiwa na studio kubwa, kwa sababu DJ Sma ni mtu wa kutufanyia mambo kama ya, kuna yule jamaa mmoja wa Marekani ana review hizi simu nini. DJ Sma ni mtu anahitaji studio kubwa kabisa ya kureview simu nini. DJ Sma kuna sehemu namuona, lakini sasa hajawezeshwa. Vijana wana, hebu mchangieni huyu bwana bana. Mimi namuona katika level kubwa sana. Rabi pia namuona katika level kubwa. Rabi anahitaji ofisi yake kama wazee wazee na waonaga huko Marekani, akina Davis Deep Dive, akina Douglas McGregor, akina Scott Reeder. Rabi anatakiwa atulie nyumbani kwake, ana ofisi kubwa, awezeshwe iwezekanavyo. Mzee wangu sitaki kumuona, sipendagi kumuona anazunguka zunguka kwenye hizo studio hizo za walimwengu. Nataka watu wawe wanamreach out akiwa nyumbani kwake kwenye big studio ya Rabi Studio. Hawa ni watu, ndugu zangu, unajua wenzetu wana kwenye kuchangiana wako, yani wamelelewa hivyo kwenye kuchangiana. Kwa mfano Tucker Carlson pia alivyokuwa anaanzisha ofisi yake alipata udhamini wa fasta sana, kwa sababu Tucker tayari alikuwa anajulikana sana, alikuwa anafanya kazi Fox News. Point yangu ni kwamba issue ya kuchangiana kwa sisi Waswahili tuko nyuma sana, lakini kwa Marekani huko, kwa hizi, kwa sababu ni jamii zimelelewa kwa kunyonywa nyonywa. Kwa hiyo inapokuja swala la mchango kwa ajili ya kuiamsha jamii kwenye jambo fulani, wako wepesi kuchangiana. Huku kwetu bado. Kwa hiyo ombi langu kwa Waswahili ni hili: Rabi awezeshwe mapema iwezekanavyo, DJ Sma awezeshwe mapema iwezekanavyo, Sugu ana uwezo wa kuanzisha ofisi yake, aanzishe Sugu Podcast. Professor J naamini pia ana uwezo wa kuanzisha ofisi yake. True Boy ana uwezo, labda Afande Sele sijui, lakini hao watu ASP waanze kutuelimisha. They gotta speak for the society. They can speak something. They can poke the government, kwa sababu serikali imelala sana. Serikali inafanya vitu ambavyo sometimes nahisi hii serikali naona si ni wajinga sana au Sababu kuna vitu vingine serikali inafanya kama inaona bado sisi ni wajinga sana. So we need a lot of speakers, big speakers to speak so that the government can wake up. Na sio inatupeleka peleka tu. Mtu anasimama na hoja eti nitamleta GSM aje ajenge soko Kigoma. Mimi sitakaa nisahau kwa sababu ndio naanza kuamka kuijua dunia, ndugu zangu. Hizi sera za kina Baba Levo hizi tunazizimaje hizi kama sio kuwa na podcaster wengi wa kukemea ujinga kama Baba Levo? So we need a lot of podcast kuipoka, kuiamsha serikali. Naombeni ndugu zanguni, huu ujumbe wafikie wahusika na nyewe wa Tanzania, support in independent journalism. Popote unamuona mtu ameamua kusimama kwa ajili ya jamii kweli kweli, apewe support ya vifaa na hata hata hela ya kula. Kazi ya wanahabari ni ngumu sana. Kazi ya wanahabari ni ngumu sana. Ambaye amejitoa kuielimisha jamii, msapotini kwa hali na mali. Waswahili, tuelimike, sio wasomi.